Modi aliyewasili hapa nchini jana alasiri alifika katika ikulu ya Nairobi leo asubuhi ambako alilakiwa na Rais Uhuru Kenyatta na maafisa wakuu wa serikali. Jeshi la wanaanga lilimkaribisha kwa gwaride ya heshima inayopewa viongozi wa mataifa au serikali wanaozuru hapa nchini, na kwa vile yeye ni waziri mkuu alikaribishwa na mizinga 19. Baada ya makaribisho hayo, Rais Uhuru Kenyatta na mgeni wake waliwaongoza wajumbe wao kwa mashauriano yaliyonuiwa kuboresha uhusiano wa nchi hizo mbili katika biashara, afya na usalama. Na kwa sababu nchi hizo mbili zimekuwa na uhusiano tangu jadi, Waziri Mkuu Modi aliamua kuzungumza na vijana kupitia mkutano wa umma katika chuo kikuu cha Nairobi. Wakati wa mhadhara huo, waziri huyo mkuu aliwahimiza vijana wajiepushe na ubaguzi wa kikabila, itikadi kali za kidini na maovu yanayoweza kuathiri ukuaji wa uchumi wa Kenya.
As young dynamic citizens of Kenya and as a members of the African society, you will need to be watchful of those who spread radical ideologies and be equally condemning of those who give shelter to terrorists and use them as political instruments. Youth can also play an important role in building a counter-narrative to extremist ideologies.
Badala yake, Modi aliwahimiza vijana kutumia maarifa wanayopata katika taasisi za elimu kuimarisha ubunifu na utoaji uvumbuzi wa changamoto zilizopo na zinazochipuza nchini Kenya. Juni Karisa nikiripotia Darubini ya Channel 1.